Tayari? Bwana, mambo vipi Mchoro?
Bana, namshukuru Mungu.
Tumeshuhudia yote game pamoja kwa mara ya kwanza, mimi na wewe tunashuhudia game kwa pamoja, game ya Simba. Matokeo ni 4-2. Umeridhika na matokeo ya mpira wa leo uliocheza Simba? Maana maneno mengi yalisema kwamba Simba wacheze vizuri hivi na hivi. Leo umeonaje kiwango cha timu yako?
Kiwango cha timu yangu cha leo ni kibovu sana ndugu mwandishi. Yaani ni ushindi ambao unaleta maswali mengi. Ni ushindi ambao tunashinda lakini mashabiki hatuna furaha. Unajua Simba tumefungwa goli 2 ndani ya dakika 3. Yaani laiti kama Mtibwa wangekuwa na uwezo wa kuzuia vizuri na kudefense vizuri, sawa. Leo tulikuwa tumetoka bila bila. Sasa mechi ya ufunguzi wa ligi tu unaruhusu goli 2 bila. Ingekuwaje? Ni ushindi ambao yaani huwezi kujivunia mwana Simba unapopita. Kwa sababu umeshinda goli 4-2 na maana ni nusu ya ushindi uliopata. Kwa hiyo kuna kitu cha yaani kuna vitu vingi vya kufanya kwenye kikosi chetu.
Kikosi cha kwanza cha Robertinho kilikuwa na makosa yoyote kwako?
Robertinho kikosi cha kwanza kilitulia, lakini kikosi cha pili Sabu alizingua. Unajua ukweli useme, watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Ukiambiwa ukweli unaonekana wewe mamluki. Sisi ni Simba lakini tunaosema ukweli. Mimi sio chawa wa msemaji wala wa timu, mimi nasema ukweli. Simba hii kama watacheza hivi kimataifa tutoboi. Kuna timu zina ukuta, akisha kupiga goli moja mbili na defense imeisha. Tunafanya nini tena?
Che Malone leo anachoma goli 2.
Che Malone sifa zinaanza kumzidi. Che Malone tumemsifu sana. Nakumbuka hata ule useme kwamba muhenga, msemo wa wahenga kwamba mjema ukimsifia tembo analitia maji. Che Malone tumempa sifa nyingi kwa wakati mfupi. Tulipaswa tumwangalie kwanza, ameanza kuzingua tayari. Anapiga chenga nyuma. Kosa la beki ni goli. Tayari hapa ingekuwa kama ni timu ambazo zile ambazo zinajikinga vizuri, ashai cost timu. Ashatuzingua. Yaani mimi ndio nisingewaelewa kabisa yani kama game mjesha bila bila. Tungezinguana. Kwa sababu una wachezaji unaweka benchi, sawa tukatai. Unaanzisha hao, basi hao wanaanzisha wafanye vitu vya maana. Kucheza na benchi hakuna maana. Yaani haina faida yoyote kupiga chenga nyuma. Kama kupiga chenga wamechukua Mateo Anthony ametia goli. Kuna wachezaji ambao uliona milioni 20 wametangaza. Ile ni ofa ya Yanga. Wamempa ule jamaa Mateo atuazibu. Na katia goli 2. Chupu chupu. Kwa tumeaibika leo.
Bwana, leo kwa mara nyingine tena chini ya kocha Robertinho, usajili wa Aubin Kramo jina lake linashindwa kuonekana kwenye kikosi. Shida ni nini kwa Aubin Kramo? Robertinho.
Shida yani mimi kwa mimi ninavyoona wala sio viwango vya wachezaji, ni mahaba tu ya kocha. Robertinho anachezesha kikosi kwa mahaba yake binafsi. Kwa sababu ukimwangalia nani yule Klamu hatari kutoka kule kwa anawika, sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri lakini Robertinho hamuoni. Anamuona Kibu Denis. Ndio naanza kuogopa Watanzania washirikina. Kwa sababu haiwezekani yani Klamu haonekani, Fili haonekani, anaonekana Kibu Denis. Huu ni ushirikina. Yaani mganga wa Kibu Denis yuko vizuri. Na hii ni toe lai kwa wachezaji wa Kitanzania. Waache kuloga makocha na wachezaji wa kigeni.
Kwani kiwango cha Kibu Denis au uridhiki nacho?
Sasa unadhika nini? Kibu Denis anacheza final touch ya hovyo. Ana final touch mbovu. Umeelewa? Kwamba wale ambao Moses Phiri kama Moses Phiri akiwa pale mbele ana uhakika wa kutoa assist na kufunga. Kibu leo nimeona ametoa assist ya bahati nasibu lakini yaani mimi simkubali Kibu kuliko walio benchi. Kiwango chake cha kawaida sana. Yaani sio mchezaji wa kumtegemea. Lakini Robertinho yeye ndio kioo chake yule, yaani haambiwi asikii kwa Kibu. Sasa sijui kamloga, sijui sielewi yani. Simba leo tunashinda lakini hatuna furaha. Yaani ushindi wa Simba sasa hivi haufurahishi. Leo hii, mimi kwa mwananchi natamba nini? Tumepigwa goli 2 ndani ya dakika 3, goli 2 ndani ya dakika 3 unatambaje? Una electric offensive pale nyuma wenyewe wanaita.
Kwa hiyo mmeshinda lakini hamna furaha.
Furaha unaitoa wapi? Furaha ipo kwa wasemaji tu. Kwa raia unaitoa wapi furaha? Furaha nao msemaji peke yake. Kwa hali hii hatuwezi kutoboa. Yaani kuna vitu vya kurekebisha. Pale Mgunda arudi. Simba wamrudishe Mgunda. Mgunda ana thamani kwenye ile timu. Kwanza Mgunda anajua hata kuunganisha wachezaji. Wachezaji wanacheza hapo kwenye mood. Yaani sielewi hata shida ni nini.
Haipigi pasi tena Simba kama misimu mingine.
Haipigi pasi ile boli itembee hamna tena. Mgunda wasa ana slogan yake kwamba mpira utembee hamna. Hamna tena. Yaani, hivi kile kikosi kweli cha bilioni 3 B3 kinafungwa goli 2 kwa dakika 3. Haingia akilini. Kuna vitu ambavyo inabidi wakae chini waviweke sawa.
Timu yenu Yanga unayo, timu ya wapinzani wenu Yanga unaionaje?
Yanga wako vizuri, Yanga anapiga pasi, Yanga anacheza mpira unaoonekana. Tuache unafiki. Unajua yule Zungu alisemaga kwenye uzinduzi wa Simba kule sio wapi kule Msasani sio wapi. Tuliendaga, alisema tatizo wachezaji wa Simba wanacheza kibisho. Zungu leo kutoka kauli. Wachezaji wa Simba wanacheza kibisho, wana kitu cha kujifunza kwa Yanga, hawajitumi. Ndio hicho tunachokiona. Hawajitumi. Yaani wewe mtu unafungwaje goli mbili kwa dakika 3 na timu kama Mtibwa? Haya, unaenda kukutana na Mamelodi anakufanyaje huko? Al Ahly anakufanyaje huko? Kuna vitu vya kuweka sawa kabla tujafika huko, tutatia aibu.
Golikipa Ali Salim kiwango chake leo anaruhusu goli 2.
Ali Salim ana improve kidogo kidogo, lakini bado. Yaani mimi sielewi magolikipa wamesajiliwa hawachezeshwi. Yaani si hata shida ni nini Simba? Au wengine wachezeshwe tuone viwango vyao. Unavyoweka wachezaji benchi unaua kiwango chake. Si tuongelee nini watuelewe. Mchezaji anaweza akatoka huko huko vizuri kabisa. Timu aliyotoka wanamuimba Mungu ibariki. Lakini akija Bongo, si mtu akajaje Simba, kiwango kinaisha. Anakuwa mchezaji wa kawaida.
Kwa maana hiyo ushaanza kukinawiwa na mtindo wa Robertinho pale Simba.
Robertinho na wachezaji wake, ana mahaba yake, ana mapenzi yake na wachezaji wake, anafanya anachojisikia. Na bahati mbaya wana Simba tumekaza vichwa, hatuulizi. Tunakaza fuvu, hatuhoji. Kwa nini hawachezeshwi? Hana sababu za msingi, anafanya anachojisikia mwenyewe, ndio hivyo. Matokeo ndio tunapata matokeo ya bahati nasibu eka eka. Simba anatoka jasho. So fair.
Ni muda wa Robert, ni muda wa Juma Mgunda kurudi.
Juma Mgunda arudi Simba. Arudi Simba pale. Yule jamaa ana ushauri, anajua kuweka wachezaji pamoja, anajua kupanga kikosi, anaweza kumshauri Robertinho kitu kikaleta faida. Kocha anachokifanya Robertinho disha dogo tuko naye. Watampiga mawe mashabiki. Kama ongezo nani viongozi watamng'ang'ania, mashabiki wanaojielewa watampiga mawe. Unamng'ang'ania kocha ambaye yani sabu anazofanya hazieleweki. Umeelewa vizuri? Anafanya sabu hazieleweki. Anatoa wachezaji wa muhimu anaingiza, yani haeleweki eleweki, hadi leo sijaelewa. Baada ya wale wachezaji kutoka walioingia hawajafanya chochote.
Alitoka Onana akaingia Mzamiru Yassin.
Mzamiru amekuja kukaba, sio mbaya. Sasa haya Saido. Kwa Saido ana kiwango kuliko Onana. Angalia magoli anaofunga Onana. Onana anachukua mpira na dribble anatoa pasi, yani kwa uhakika. Tuwape nafasi wachezaji na wenyewe waoneshe walichonacho.
Hauridhiki na kiwango cha Saido.
Saido bana anapoteza mipira sana. Yaani Saido kwenye touches zake 20, touch 15 anapoteza. Kwa sababu mchezaji wa kutegemewa tena. Yaani angeenda ule ule mfumo. Onana, labda Kibu, Chama. Sio lazimishe Chama na Saido wacheze pamoja. Sio lazima. Akitaka acheze Saido amtoe Chama mweke Saido. Yaani hivyo. Haya unamtoa Baleke. Tujue vinachekesha. Unamtoa Baleke, alimuingiza nani pale? Nani? Kamtoa Baleke, kamuingiza nani? Haujui.
Alipotoka Kibu ndio akaingia Moses Phiri. Kibu baada ya kuumia lakini.
Ina maana Moses Phiri anaingia namba ya Kibu akiumia. Hebu angalia nchi ilivyo ya ovyo. Kibu Dennis anacheza, nani Moses Phiri anacheza baada ya Kibu kuumia. Mchezaji ambaye msimu aliomaliza na goli 10 na assist 3. Tena kwa anakimbizana na Mayele kwenye ufungaji bora. Sema tu aliumia. Eti hapati nafasi hadi Kibu aumie. Usi ushirikina uko wazi.
Hauridhiki na mwenendo wa Robertinho anavyomfanyia Moses Phiri.
Moses Phiri anafanywa so fair. Kama wamtaki wangemwacha akaondoka. Unamuingiza dakika ya 70 na tena baada ya Kibu kuumia. Na maana kama Kibu asingeumia leo Moses Phiri alikuwa anakula tena bench. Sasa mbona unajiuliza ni matakwa ya kocha au ndio haya yanayosemekana mtaani ni viongozi wanaamua?
Kwa mwenendo huu nadhani Phiri atarudi kwenye kiwango chake cha msimu uliopita.
Benchi linaua wachezaji. Wachezaji wengi sana wamekufa kwa kukalishwa benchi. Okra kiwango kimekufa, Okwa kiwango kimekufa kwa ajili ya kukalishwa benchi. Lakini walikotoka kwa wanachezeshwa walikuwa kwa vizuri. Robertinho hana rotation ya wachezaji. Anawakaba sana wachezaji sana. Yaani kikosi chake ni hichi ni hichi hichi. Watacheza mashindano yote. Wewe angalia zile goli zote Mohamed Hussein. Ile goli la pili la Mohamed Hussein. Wanachoka wale wachezaji. Mohamed Hussein apumzishwe, Shomari Kapombe apumzishwe. Kwani usajili una maana gani? Wapumzishwe, wachezeshwe wachezaji wengine. Goli la pili limetokea upande wa Mohamed Hussein. Imepigwa ndefu, Mohamed Hussein yuko juu. Panda shuka, panda shuka, ile hawaiwezi tena. Wapumzishwe wale wachezaji, wachezeshwe wachezaji wengine, sio wamesajili.
Kiwango cha Simba kimekufurahisha baada ya kwenda kambi Uturuki, mechi hizi tatu ulizoziona Simba?
Hamna. Yaani naona.